Hey girls, so let's be Queen Vashtis for each other. The video that I want you to on YouTube, the video ya YouTube I want you to watch, nataka watch, inaitwa Bible Frame Animation. Hiyo ndio YouTube channel. Uandike Bible Frame Animation, Queen Vashti story, the heartbreaking choice that cost her everything. Please, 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 please go watch that video and watch your video. Aki, it's going to bless you. It's going to empower you to be a woman of standing up for what is right, a woman of standing up for your fellow women. I will put it on the description box, okay? I will put this video in the description box. Exactly, ndio uende uisearch, ujichanue, uwe Queen Vashti. Nakwambia hata hey, me Queen Vashti inspired me. Hey, she inspired me, man. She inspired me, manze. Like, please go watch that video for me. And yeah, na hata mimi nikosoeni, hata mimi nikisema kitu yenye unaona it was judgmental. Nikisema kitu yenye it's judgmental, yes, we gonna show the cleavage, the fuck. Nikisema kitu yenye iko judgmental ama kitu yani I'm being a little, yani it's judgmental, it's condemning. Remember, with respect and love, you nikosoe, tuko hapa tukosoane. Hata mimi ukiona nimesema kitu judgmental, because even me I'm not perfect, nikosoe, tuko hapa tusaidiane, nikosoe. Na pia ukiona kitu nimesema yeah, that's on point, niambie, ni encourage, niambie yenyewe hapo hapo ndio. Ukiona nimesema kitu hapo yenyewe umekuwa harsh sana na mwanamke mwenzako, hapo haujakuwa na upendo. Hata kama unakosoa haujakuwa na upendo sana kwa mwana, hujakuwa na upendo, haujasema hiyo kitu na upendo, ama haujasema hiyo kitu na upendo, ama ukisema hiyo kitu umekuwa judgmental, ama ungeisema hivi. Naelewa kile ulikuwa unasema, but ungesema hivi badala ya hivyo. I'm a human being, I am putting, ninajiweka kwenyu. I'm putting myself out there to make a change for women. Yeah, I'm not perfect. Tukosoaneni. Ninajiweka kwenyu, sijui niseme aje. I'm putting myself out there. Ninajiweka kwenyu ndio tusaidiane. Sa nami ni mwanadamu, so I'm not going to be perfect. Kwa hivyo nikosoe, as long as unanikosoa na respect and love, I'm okay. Hata mimi like, but you know, yeah, like so nikosoa, hata mimi nikosoe, niambie ai, hapo hukusema with respect or love to your another woman. Ndio ninajua ulikuwa unasema hivi, but say like this. Okay ladies, we are trying, we have a long way to go. Kumbuka this ni generations and generations ya wanawake kuchukiana. Hannah and Penina, Leah and Rachel, unaona huyo Hagai and Sarah. Unaona kuna mingi, hata si hao tu, even in real life wanawake kuchukiana, unaona ni so I'm just trying, unaona, najaribu tu, and I will try my best to say it with love and respect. But pia sometimes I believe we need to be firm. And even you, if you want to be firm with me, you can be firm with me. But don't try any violence. So kama wale ni wale wanawake wa kuattack wanawake wenzako, na sio self defense, na sio kujikinga, unajikinga juu anakupiga. He, Nimesema mnikosoe, do not, mimi usijaribu kunirushia acid. Hey, me I'm not the one. Juu itakugeuka, utajipata hiyo acid wewe ndio umejimwagilia. Usikuje kujaribu kunipiga. Please, we have talked. Hey, mimi I'm not playing, okay? I'm not playing na hao wanawake wenye they attack you, you are no, please do not physically attack me. Ati tunitumanie wakora sijui wanifanyie nini. We, hata ukinishika na mme wako, mimi hiyo tabia sitakubali. I will not condone that tabia. Enda uconfront mume wako, enda uconfront jamaa wako. Usijaribu kunirushia acid ama kunipiga ama kunitumania ama kunirarua huko chini, juu itakugeuka. Nimechoka honestly kuona wanawake wakifanyiana hiyo tabia. Enda uface mwenye makosa, please. But I love you guys, but sometimes lazima ukasirike, lazima ukasirike. Lazima hata hao wanawake wanafanyanga wanawake wenzao hivyo, hata wao tuwaonyeshe we are serious and we are not going to condone that tabia. Hata babangu aliishi kufanyia mamangu tabia all types of bad nini. Niliwaambia my father is a warlock. He abused my mom in a marriage for 10 years. Alikuwa analala na wanawake wengine, anapeana pesa huko nje, but my mother never attacked though. Alikuwa hakuenda kwa hao wanawake. She always addressed my dad. Na ndio maana hako jela. She's there for us. Kwa hivyo ladies, think, think kabla uende kuattack huyo mwanamke mwingine. Think, oh, think. Kama mme wako kuna vile anafanya na hautaki, makosa ni yake, sio yangu, sio ya huyo dem mwingine. Kuna madam mwingine aliniambia ati unajua umeniharibia marriage, unajua umeniharibia marriage, utaniekelea hiyo mzigo wewe. Shame on you. Hutaniekelea hiyo mzigo. Chochote mme wako anafanya yenye haupendi ama hautaki, makosa ni yake, sio yangu. Go address him. Please, ati nimekuharibia marriage. Hakuna mtu anaweza kukuharibia marriage, eh? Other than you and your husband. It takes two, a man, a wife and a husband to break a marriage. Do your research. Kuna kwingi sana pamesema hivyo. It takes two to break up a marriage, a husband and a wife. Ndio kuna mmoja mwenye anakuanga akifinyilia huyu mwingine, but it takes two to break up a marriage. Na ku break up a marriage sometimes is not a bad thing, is not a bad thing if you are doing it to protect yourself. Kwa hivyo usiwahi niambia ati nimekuharibia marriage. We, please, let's not play. But other than that, I love you. There's also tough love. Hata mamako, mzazi wako, babako, hata kaa nakupenda aje, lazima akutolee ukali sometimes. I love you ladies, but I have, lazima pia mimi hata mi nitoe ukali juu nimekataa. Nimekataa. My fellow woman, you will not do that to me. Even men, you won't do that to me. Sitaishi na uoga juu ya watu wanapenda kufanyia wanawake uovu hivyo. And I'm going to walk in my femininity. I'll continue to be fine. I don't care how bad you feel, okay? I'll continue to walk in my femininity, in my queenness. Ati niishi na uoga juu utanitumania ma we, please. Anyways, guys, I love you. Go watch the video about Queen Vashti to bless you. And pia Queen Vashti, jua kuondoka. Know how to walk away from stupidity and foolishness and disrespect towards you. Ciao.